Hello rafiki, naamini umebarikiwa sana na part 1 tuliyoirusha hizi siku mbili zilizopita. Leo tena ni siku nyingine, tunaendelea na part 2 ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini unapata kitu ambacho kinakujenga. Kuwa pamoja nasi kwenye darasa la leo. Kama ilivyo ada, mwalike rafiki yako awe sehemu ya darasa hili. Hakika umebarikiwa, usipitwe na hata kimoja kinachoendelea. Karibu darasani. Amen.
Sikutaka imani nyingine. Hizo zinanitosha. Hizo nataka kwenda Rwanda, sio kulala vizuri. Then I remember nikaamka asubuhi ile pa, nikaanza kuulizia magari yanayoenda Rwanda. Nikakuta magari yanaitwa Sotra Tours ambayo yanaenda na kudrop mpakani kwa sababu ni inaitwa left handed ndo zinaingia kule. Kwa ukifika kule inabidi magari ya nikakuta konda ni mdada, nikamwambia sister, naenda Rwanda Kigali. Akasema ni shilingi kama 25,000 if I remember, 25 26. Akaniambia, nikamwambia okay, nitakulipa along the way. Akasema ingia ndani. Nikaingia pa, nikaingia. Unaona eh? Sasa hapo si relax kabisa. Nimefana na kwenye gari kabisa. Njiani akasema kaka nauli, nikamwambia nitakulipa hatujafika mpakani. Hela zilikuwa sijaingia bado. Kwa hiyo nikacheki tu watu wawili. Nikamwambia nitumie hela niko safarini. Nikatumia hela za kutosha tu mpaka Kigali. Kwa nikafika pale mpakani nikalipa hivi, nikatoa Tigo Pesa, nikalipa hizo hela wanazohitaji kwa ajili ya gari, wakanipandishia upande gari la kule, nikafika Kigali. Kufika Kigali na mafaranga tayari nimesha change hela nilizobakiza. Nikalipa pale, kumbe natakiwa kutoka Kigali kwenda tena Huye. National University of Rwanda ilikuwa inaitwa sehemu inaitwa Huye. Kwa hiyo nikaenda pale sehemu ya stendi ya mwisho, kushuka pale na naambiwa ni mafaranga 300 kwenda mpaka chuo. Nimebakiwa na faranga 150 na ile 200 niliyotoka nayo ghetto. Nikamwambia mtu wa pikipiki, nikamwambia nina mafaranga 150 tu. Akaniambia lete hiyo. Ndo akawa ananihoji, umetoka Tanzania? Akanibeba papa papa, nikaingia pale. Mafaranga yote hela yote nimepokea njiani zikaisha njiani. Alafu nikajikuta niko wapi? Kwenye conference center. Hela nilichukua njiani, hela nikamaliza njiani. Lakini there is something I learned from that trip ambayo ilikuwa cha ajabu. Kwanza nilipofika tu wakasema watanirudishia nauli yangu ya kuja na watanipa ya kurudi. Sema wow. Kama sema Mungu unaniona. Sio hiyo tu. Like the other thing happened, kuna profesa mmoja anayefundisha chuo kimoja, akasema alikuwa anafundisha naye. Akasema usiku alioteshwa ndoto. Akaambiwa pesa zako utakazolipwa kama honorarium usifungue kwenye bahasha, mpe yule kijana aliyetoka Tanzania. Akasema ha! Akasema, kumbe Mungu ananiona. Mpaka akaongea na mtu ambaye ndiye anayefundisha. This is an apologetic conference. Mtu ambaye ndiye anafundisha ni doctor, ni Mkorea, Dr. Jim Mkorea. Yeah, ni Mkorea. Akasema kabisa, yuko wapi kijana kutoka Tanzania? Jana Mungu aliniambia nimpe, akufungua bahasha, ni bahasha nyeupe yenye dola ndani. Nikaja mwanangu, enzile nilikuwa natoa mafungu ya 10 kweli kweli. Kwa nikasema kwa mara ya kwanza natoa fungu la 10 dola. Yani ile tu ilikuwa excitation. Like what is that? It was like because I trust God will supply this journey. Nilikuwa fully persuaded, then I took the action. Kwa ile action haikuwa kwa sababu nilikuwa na kitu chochote. Ni trust nguvu za Mungu za supply na ikatokea. So imagine sasa unamwambia, una argue, unampigia labda mke wako, umwambie na shilingi 200 naenda Rwanda na shilingi 200. Atakwambia that's stupidity faith. Huna hela unaenda wapi? Unaona? So mtu anaweza akawa convinced on what God is doing na aka take action kwa sababu hicho kitu ambacho anajua God is doing something in this area. Kwa hiyo yakatimizwa, maana yake kile ambacho amehesabiwa kuwa ni haki na aliitwa rafiki wa Mungu. Hakuitwa rafiki wa Mungu kwenye sura ya 22. He was already the friend of God. He is already a believer. Ndo maana mwandishi wa Ibrania kwenye sura ya 11, Hebrews 11, amemwelezea Ibrahimu tangu ana take actions. He believed God is doing something. Matendo yake yalikuwa ni expression ya kile alichokiamini. Waebrania 11, Hebrews 11 verse 1 huwa inaeleza kitu cha msingi sana juu ya imani. Kwa sababu hii sura imejaa actions of men. Mwingine amejenga safina, mwingine ameenda vita, mwingine sijui mpaka kwenye waliokufa. Zote description ya faith. They died because they had faith. Si ndio? They won because they had faith. Si ndio? Wakina Samsoni wametajwa, wafalme wametajwa, wakina Samueli, wakina Daudi, Nuhu na safina. In fact hata kifo cha Abili na utoaji wa sadaka ya Abili, zote za expression ya faith. Zote hizo ni matendo. Lakini Waebrania 11 imejaa matendo, lakini matendo yaliyokuwa propelled na nini? Faith. Si ndio? Si ndio? Kwa huwezi ukasema matendo ndio yalianza imani ikaja. No, walifanya kwa sababu walimwamini Mungu. Sasa mimi nasema hivi, walikufa kwa sababu waliamini katika ufufuo ulio bora. Ina maana they saw something, they believed, they were willing to die. Si ndio? Now, kwa Ibrahim ilikuwa the same. Tunaweza kuangalia kwenye sura ya mstari wa 8. Kwa imani ni uhakika mambo yatarajiwayo. So they were expectant of something ambayo ilikuwa ni futuristic, then they moved to action. Angalia mstari wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Unaona? Asijue aendako. It can only be the action of what? Faith. Anasema kwa imani alikaa ugenini katika ile, angalia, kwa imani. Replace tu neno kwa imani pale na definition iliyoko pale juu. Kwa uhakika wa mambo yatarajiwayo, kwa kuwa bayana, kuona uwazi, kuwa persuaded na mambo ambayo hayajatokea bado, mambo yatarajiwayo. Angalia, kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ahadi, katika nchi sio yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile, Isaka na Yakobo. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambaye mwenye kubuni na kuujenga ni Mungu. Angalia, they were moving because they had faith in God. Kwa hizi ni actions zinazo describe they had something about God that they know God is faithful. Si ndio? Kwa kuanzia huku Mwanzo 12, kukubariki nitakubariki nini na nini, they knew something. Angalia mstari wa 17. Ambapo hiki ndo kitu ambacho atakatukia, ndo ambacho amezungumza pale kwenye Yakobo 2. Anasemaje? Kwa imani, kwa uhakika? Kwa bayana? Kwa kuwa bayana? Si ndio? Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Angalia, akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea kwa imani. Kwa hii action ya kumtoa Isaka ni kwa imani. Kwa sio amemtoa Isaka akawa na imani. Ili tendo la kumtoa Isaka ni kwa imani, kwa uhakika wa something God will do, kwa sababu ni futuristic, mambo yatarajiwayo. Kwa tunaweza kusema Ibrahim aliona habari za Kristo katika ufufuo akawa tayari kumtoa Isaka kwa sababu aliamini katika ufufuo. Sababu una mtoto peke yake na unaenda kumtoa, aliamini Mungu anaweza kumfufua. So he saw as a prophet resurrection in Christ. Na iko wazi kwenye Biblia. Ngoja nikusomee. Anasema kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye alizipokea hizo ahadi, alikuwa akimtoa mwanae mzaliwa pekee. Ina maana aliona naye Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana yake aliamini katika resurrection, uzima wa Mungu unaweza kufufua. Sawa? Sawa? Kwa hiyo tunaweza tukai-recheck. Hiyo ni mstari wa 17. Can we read mstari wa Waebrania 18? Nani? Waebrania 11:18. To excavate kidogo kile ambacho Ibrahimu alikuwa anakifanya. Angalia hapo, anasemaje?
Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Imagine, katika Isaka uzao wako utaitwa, na unamchukua Isaka unaenda kum. Iko sawa? Ina maana aliamini katika ufufuo. Angalia maneno aliyokuwa anafanya huyu mzee. 19 inatupa key why he was doing what he was doing. Akihesabu ya kuwa. Hii akihesabu maana yake he accounted it to God. He accounted that God was able. Kumbuka tunasema imani yetu kwenye faithfulness of God and capacity, ability of God. Sema God was able. Iko sawa? God was able to raise him up. Kwa hakuwa mzembe. Alikuwa fully persuaded. Si kama unaelewa? Alikuwa fully persuaded kwamba resurrection is my faith. Kumbuka imani yetu kwenye resurrection, eh? Kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, tungalimo katika dhambi zetu. Kwa resurrection ni key even in Abraham. Anasemaje? Akiamini ya kwamba, angalia mstari hapo. Mstari wa ngapi? 19. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, even from the dead. Akampata tena huko. Lakini alifanya nini? Kwa mfano. Neno him in a figure, it means what he was practicing is what God will do in Christ. He was doing as a figurative. So if he was doing as a figure, he was teaching Isaac. Kwa sababu Mungu alimwamini Ibrahim, kwa sababu alijua Ibrahim atafundisha watoto wake na watoto wake watafundisha watoto wake. So faith has to be taken through. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ina maana the same message to Abraham was preached now not by God, by Abraham to Isaac, Isaac to Jacob. Umeona eh? Kwa hawa mababa walijua resurrection na waliamini. Ndio maana Yesu anasemaje kwenye Yohana 8:56? Anasemaje? Ibrahim aliiona siku yangu akafurahi. Imetumia neno he was exceedingly glad. Wewe una hivi ngoja nikwambie, how can you become exceeding, naweza ukasomea hiyo, how can you become exceedingly glad na kitu kama hauko fully persuaded? Hii furaha ni zaidi ya Simba kuifunga Yanga, au Yanga kuifunga Simba. Inabidi moja ianze. Nani afunga mwingine pale? Ni Yanga kuifunga Simba 6 5 5 5 5 5 1. Hiyo ndio fair jamani. Angalia hapo. Hebu soma 56.
Nasoma kwa Kiingereza. Your father Abraham.
Anawaambia Jews, eh?
Yeah.
The word father, they know Abraham is their father.
Okay. Your father Abraham rejoiced to see my day,
Angalia, rejoice to see my day. What John using the word my day or my hour ilikuwa maana yake nini? Resurrection of Jesus. Si ndio? Asema my day is not yet come. My hour is not yet come. That day. Yohana yote alikuwa anarefer resurrection.
and he saw it and was glad.
He saw it. He saw it and was glad. He saw it and was glad. Umeona? Kwa Abraham alifurahia ufufuo wa Yesu kiasi kwamba alikuwa tayari kupractice what he believed. Kwa Isaka alipouliza akasema Mungu mwenyewe atajitolea mwana-kondoo. So he was doing this as a figure of God going to give his only begotten son, because he also going to God give his only begotten son. Sawa eh?
That's why.
Yes.
So kwa hiyo Abraham pale aliamini kwamba hata kama Isaac asipofufuka muda ule, anajua atakuja kufufuka as the type kwa Yesu Kristo.
In fact, kwa sababu alikuwa anahitaji mtoto kweli, ina maana aliamini hata Isaac atafufuka.
Okay.
Kwa angeachiwa amchinje, he was ready to do it. Ile sio kwamba alikuwa anaigiza mzee. Alikuwa yuko tayari kuchinja kwa sababu anaamini Mungu atamfufua. Iko sawa eh? Anaamini, kwa hiyo alikuwa anafanya hivyo. Lakini kilichokuwa kinamuinspire sasa ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, yani mambo aliyoyaona katika Kristo as a prophet. Like God is faithful, he will do that. Let me do this.
Sawa, eh? Kwa sababu he was doing as a figure, God doesn't want to kill a person as a figure. He has been allowing killing animal. Sawa, eh? Yeah. Kwa when he was doing as a figure, Mungu akamwambia mtazame mwana kondoo, replace him. So Abraham, Isaac naye anaamini ya kwamba God will do something to restore his family in the earth. Kwa akikumbuka sasa katika uzao wako jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Now he understands not through Isaac. So Isaac was a type, it will be through Christ. Ambayo kwenye Wagalatia 3 ametajwa nani? Kristo kama a seed of Abraham. Ndio maana hata waandishi wa Agano Jipya walikuwa makini kutaja lineage ya Yesu na wakaamua kumrefer to Abraham and David. Ndio maana Mathayo anasemaje? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Kwa sababu kuna ahadi aliyopewa Daudi ambayo ni about messianic, na kuna ahadi aliyopewa Abraham ambayo ni messianic. Kwa Wayahudi ukiwaambia mwana wa Daudi wanamreplace Solomon with what? Jesus. Ukiwaambia mwana wa Ibrahim wanamreplace Isaac with what? Jesus. So Abraham na Solomon ni messianic figures. Si ndio? Ni messianic figures. Kwa hiyo ilikuwa so important kwamba hawa wazee, kwa hata nani, hata Daudi alijua. Waweza wakafikiri, anafikiri kwamba ufalme wake wa milele atakabidhiwa Solomon. Ufalme wa Sulemani haukuwa wa milele. Alijua huyu ni a mortal man, he will die. Kwa hiyo alijua ni katika viuno vyake atakuja kutokea mfalme asiyekuwa wa kawaida. Na ndio maana Yesu wakati anarifaa aliuliza, nyie mnasemaje ya kwamba Daudi anamuita Masihi nani? Mwanae. Kama ni mwanae kweli, kwa nini alisema Bwana alimwambia Bwana wangu? Ina maana aliona incarnation in Christ and akaona Father. Si ndio? So God talking to himself, nitaweka adui zako chini ya miguu yako. Hizo neno Bwana akamwambia Bwana wangu, like huyu Bwana yeye ni king, lakini akataja Bwana, maana yake he was not a person. Mfalme anakuwaje na bwana mwingine? It doesn't make sense in the culture of the East. Hata mfalme hamuiti, yani Samia hawezi kumsema rais fulani ni rais wangu, haiwezi ku make sense, si ndio? Eh?
Ndio.
Like, kwa hiyo aliona Bwana kumwambia Bwana wangu. Kwa hiyo akasema Yesu specifically is not the son of David as of flesh. Kwa hiyo yeye alizaliwa kwenye ule ukoo, lakini yeye mwenyewe ni Mungu, sio mtoto wake per se like Solomon. Na ndio maana conception yake ilikuwa ni kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. That's very important. Kwa Ibrahim aliona hicho, na mnaweza tukafanya tukacheck factor kadhaa. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya was a proof, it was a proof of faith. It was not to get faith. It is hata neno kujaribiwa pale huwa I did a study of nini maana ya kujaribiwa pale. It's like unapochukua gari unaambiwa ni zima, unafanya test driving. Sio uangalie kama ni yenyewe, kuona kama ninachokiona kinafanya kazi kama nilivyokiona. Kwa basically tunajua Mungu hamjaribu mwanadamu. So now how do you tell people kwamba ni Abraham alikuwa ana prove what he believed? So the writers will write Abraham alijaribiwa. Like if you study the word kujaribu hapa, who was testing his faith? Kwa sababu Mungu anasema, Mungu omniscient, eh? Anajua yote. Anasema, oh, Abraham nimeshtuka. Wewe unanipenda. Yeah, nimeona. Yeah, say. Abraham. Wewe ni noma sana. Yaani Mungu. Hata kwenye akili yako like Mungu hata anatafuta kujua kama unampenda Mungu. Kwa anaanza kupitisha matesti, anasema yani kama vile hajui kwamba acid plus base equals to salt and water. Hajui, kwa hiyo inabidi apitishe nini? Some tests. Yani akasema wow, God so alikubali. God so wewe ni wanangu. Hata in your silent faith you are not practicing, he knows you believe or not.
Kwa hiyo unafikiri nani alikuwa anamtrain mwingine pale? Abraham was showing it to Isaac. Sawa, eh? Now there's a lot of things we can study about majaribu. I did a bit of study about it. Kwa hiyo kwa sababu Yakobo mwenyewe huyu Yakobo mwenyewe anaibuka anasemaje? Mungu hamjaribu mtu. Sasa mbona hapa kwenye anasema Ibrahimu alivyojaribiwa? Na anasema hivi, Mungu hamjaribu mtu. Sasa najua watu wengine wana concept za test, trial and temptation. Sio biblical, ni mafikira. Watu wamekaa wakasema, ya moja itakuwa test, nyingine itakuwa trial, nyingine itakuwa temptation. Bad news. Hii inaitwa man made. Well, lakini angalau tunaona hapa ya kwamba Abrahamu alikuwa afanya hivyo as a figure.